Sasa nikutanie hao vijana wanasema hawaoni matunda ya Muungano, hata ungewauliza matunda ya Tanzania yenyewe hawaoni. Nasema maana mimi baadhi ya watu walioishi tangu tupate uhuru mpaka leo, na hakika katika vijana wengi hamna mtu anayejua kwamba umeme unatoka Tunduma mpaka Tarime. Watu wengine hawajui. Mabarabara yamechimbwa kila mahali. Kwa hiyo lack of knowledge ni swala la pili, kwamba tungekuwa na mechanism ya continuous public education ya kuelimisha watu kwamba hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, hiki kimefanyika. Lakini more importantly, nchi zingine wana kitu kinaitwa national service, na sisi tunayo huku bara tunaita JKT, ambapo vijana wanatazamiwa waingie kule, wachonganishwe, waelewane, wajue nchi yao. Wenzetu Zanzibar wana kitu yao wanaita JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi. Maoni yangu mimi binafsi ningesema labda hizi serikali mbili zingekutana, tuwe na chombo kimoja, vijana wote wa visiwani na huku wapite mfumo huo ili wafahamu nchi yao. La kiutani nimpeni utani. Wakati ule wa vita vya Idi Amin, wanajeshi waliondoka huku kwenda Kagera, wanapita Mwanza, wanazunguka kule Kagera, wanakwenda nani ili waende kwenye uwanja wa mapambano. Sasa palikuwa na askari wetu katika jeshi letu wanatoka Zanzibar, wamekwenda wamepita huku nani Arusha, wamekwenda wakapita nani njia ya kusini, maana mabarabara wakati ule ni ovyo ovyo. Wakaenda wakasema hatujafika bado, akaambiwa bado. Sasa simwachie huyu Amini akamate huyu, kwa nini ile nchi likubwa namna hiyo? Hilo ni la utani kwamba hiyo unasema kuna vijana wengi hawajaona kwa sababu mbili. Moja ni kwamba labda hatujafanya enough effort, na mimi ningeambiwa tufanye nini, kimojawapo tungekuwa na mechanism ya kuelimisha hii generation inakuja kwa mbinu mbalimbali. Moja ni hilo la kusema hivi hii JKU na JKT hivi kama lengo ni lile lile la kuwazoesha vijana wachanganishwe, wajue nchi yao kiulinzi, kiusalama, kusaidia wawe citizen wazuri, kwa nini zisiungane zikaendeshwa utaratibu ili usipate watu kama wanasema ili nchi kumbe bado tuko huko Tanzania, mbona msimwachie Amini akatawala huko anakotawala mtu na tafiri nchi haisho. Lakini ya pili ni katika elimu. Elimu nafikiri whether ni primary schools au secondary schools, ni vizuri pakawa na common subjects ambazo zinafundisha hili swala. Wakati wa Mheshimiwa marehemu Mwinyi alipokuwa rais wa jamhuri huku bara nani jamhuri, alitoa maelekezo huku bara kwamba shule zetu zote za msingi, nafikiri na sekondari, ziimbe wimbo ule uliotumwa na nafikiri Shaaban Robert, Tanzania Tanzania, kila siku. Lakini sijui kwamba huko Zanzibar wanaimba. Kama waimbi basi tuwe na kitu ambacho kinapitisha watoto wetu Waimbe hiyo, maana ndio njia ya kulea rika jipya kwenye mazingira ambayo tutaweza kuwapeleka.